Chepkulei, Chepkulei, habari gani?
Sema Gidi, niko mzima.
Ehe, ungependa kuongea na nani?
Unipe Miss Serem.
Miss Serem. Haya, Miss Serem ndio huyo hapa. Mrembo amekaa kweli kweli. Miss Serem.
Sasa Miss Serem.
Poa sana.
Nataka mwanamume aonekane.
Mwenye ako na heshima.
Okay.
Mwenye ako na mwanamume tu mpoa.
Mpoa. Okay, kwanza mimi niko na heshima. But I'm outside of the country.
Uko wapi?
Niko Qatar.
Oh.
Yeah.
Hiyo ni poa.
Sasa mimi nimekupenda, nimekuona, nimekupenda. Hata nimepambana mpaka nimeingia saa hizi nimesema hutapita hapa.
Unatoka wapi?
Nandi.
Nandi wapi?
Nandi Kimngoror.
Kimngoror? Oh, okay. Natoka Nandi pia.
Anan kakibe kutit?
Ehe.
Ara kakicham?
Kecham kidogo.
Ibunu ibo ano?
Abunu Ndalat.
Imi ano nguno?
Ami Bahrain.
Bahrain. Ko ngomaya ko kecham kutit sikeng'alal atya kebe inbox. Alen matya ng'alek choto imite ole Hewani.
Eh. Ingen biik chemi Qatar ile kikotunis.
Kiberberin ng'o?
Most of them kotindo wife eng gaa koberberi biik kole.
Ara ma kibendi kekeroti mami chi nemwoe lembech eng yu. Yeah.
Ibo kenyisiek ata?
32.
Yo, acheng'e chito kong'ete 35.
Ang inye?
Atinye 31.
Ma shida kenyisiek, shida ko kekosyin.
Haya, ongeeni Kiswahili sasa, mshakoroga Kikale. Watu wanataka kusikia mnasema nini.
Hatujamaliza Gidi, hatujamaliza.
Mshakoroga Kikale, sasa ongeeni Kiswahili tafadhali. Unajua watu wanafuatilia, wangependa kusikia vile mnasema. Rusha mistari kwa Kiswahili.
I think hata tumemaliza tukirusha mstari. Tunataka tuingie inbox.
Ai, we,
Gidi.
Bado, Wacha ujanja we Chepkulei.
Hapana.
Miss Serem anasema bado, bado, bado.
Okay.
Gidi, Gidi, unajua penye wako, some of them wanakuanga na bibi nyumbani but wanadanganya watu. Ndio maana tumekuja huko.
Oh, labda
Tunatafuta wale wenye wako serious.
Labda Chepkulei ana bibi nyumbani, alafu kule Qatar.
Sasa nimemwambia sina bibi.
Lakini Miss Serem, unajua amekuja kwa video na unajua hii video itakuwa kwa YouTube, eh? Kwa hivyo hata kama kuna bibi, bibi yake atakuja kwa YouTube aone.
Yes, Gidi, kwanza kitambo nilikuwa nimeingia inbox, kuna mwenye alikuwa ananitaka. Sasa nikajaribu mpaka ukaniblock. Huyo alienda, sijui alienda wapi.
Nani huyo?
Sijui alikuwa anaitwa Lucy ama nani.
Okay, kwa hivyo Miss Serem yuko hapa, mrushie mistari tafadhali bwana Chepkulei. Anataka atongozwe. Wewe unafikiri kumuongelesha Kikale ni kumtongoza? Hapana. Lazima
Si ndio kutongoza, si ni kutoa mistari.
Wewe unamuongelesha Kikale ndio akubali, ila hali labda hujarusha mistari. Rusha mistari.
Okay, Miss Serem. Eh? Hello. Hello.
Miss Serem link yake imehang kidogo. Ngoja mpatie tu dakika kama 2-3 hivi, link yake itakuwa inarejea. Link yake imehang kidogo tu. Miss Serem, link yako imehang. Link yako imehang. Haya, wacha tungoje link yake irejee. Naona kuna mwalimu umerekebisha simu yako, eh?
Nimerekebisha Gidi.
Ah, basi ungependa kuongea na nani hapa?
Ningependa kuongea na wewe Miss Serem.
Miss Serem, link yake imeleta shida kidogo, kwa hivyo ameondoka. Niko na Molly hapa. Molly, habari gani? Molly, Moli, unanipata kweli? Moli link yake pia imehang.
Gidi, nakupata, mambo
Ah, unanipata eh?
vizuri sana.
Ah, hebu Mwalimu Dana ningependa kuongea na wewe. Mwalimu Dana, ongea na mrembo hapa tafadhali. Twende kazi.
Moli, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Haya, venye umeambiwa mimi naitwa Dan.
Naona.
Mi ni Mluya. Ungependa kuongea na Mluya?
Rusa
Hello?
mistari.
Kwanza ungependa mwanaume mwenye ako na umri wa miaka ngapi? Ndio nirushe mistari kwanza. Naweza rusha mistari kumbe mistari iende tu hivyo na hello.
We, mwalimu, mwalimu rusha mistari jamani.
Gidi, Gidi,
Eh, sema Irene.
Gidi, ngoja sana.
Eh. Unakatakata, unakatakata. Unakata. We mwalimu,
Yes, Gidi.
mbona hutaki kuongea na mrembo bwana? Naona tu una feel too sweet, una feel too sweet hapo. Mbona hutaki kuongea na mrembo na nimekuwekea mrembo ongea naye?
Gidi, Gidi niwekee mwingine.
Ah, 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 ah. Hapana ndugu yangu bwana. Mwalimu, ukipewa nafasi unaitumia. Si unajua kuna mtu special hapa, kila mtu anapewa nafasi the same. Na unajua kuingia hii show si rahisi eh? Kuingia show si rahisi. Haya. Irene, naomba tulie kidogo.
Sawa ni Sheikh.
Irene, tulia. Tulia kidogo.
Eh, nimetulia.
Haya, tulia kidogo. Niko na mwanaume ameingia hapa. Niko na mwanaume anaitwa Nazi hapa. We Nazi, Denise Nazi, Nazi.
Safi bara.
Salama, habari leo kaka?
Salama sana.
Ndio.
Ungependa kuongea na Irene hapa? Irene, naomba utulie tafadhali. Unatembea, tulia. Tulia kidogo. Haya.
Naomba kuongea na Elini.
Ngoja kidogo Irene, link yake imekatika hapo lakini najua kwamba anarejea, atarejea baadaye kidogo. Okay, ningependa kuweka link nyingine tena kwa YouTube. Tuko karibu kumaliza, ni saa 3:25. Jana tulienda mpaka saa 4. Leo pia tutajaribu tuone mahali tutafika. In the meantime, wacha nilete Rehema azungumze kidogo, alafu nipeane airtime, alafu tuendelee. Rehema, unasemaje?
Okay, ningependa kusema kuna dada hapo nimeona kama amepoteza.
Eh.
Kwa sababu huyo jamaa anaitwa Bernard
Uh-huh.
ni jamaa nimeona ni mtu mature na at least he was serious, amesema ako na mtoto. Maybe mimi vile kwa kumtazamo wangu nimeona pengine ameogopa kusema mengi, labda mtoto alikuwa karibu.
Oh, yule Bernard, namkumbuka yule Bernard, yule kumbuka.
Pengine ameogopa kusema mengi, labda mtoto alikuwa karibu.
Mhm.
Na unaona sasa wanadada hivyo ndio wanatupa na tena kuna wakati pia niliwahi kusema hapa, sio wanaume wote wazuri kwa kuongea.
Kweli.
Unaona, sio wanaume wote wanakuanga perfect kwa kuongea, kwanza wakijua wanatazamwa na watu wengine.
Mm.
Wanaume wengine mkienda kando kidogo atakupatia maneno mpaka ushangae kama ni yule alikuwa tu anazubaa zubaa tu hapo.
Mm.
So Bernard amejaribu kumuomba waende inbox akakataa. Sometimes kina dada pia waangalie, unaangalia seriousness ya mtu eh.
Wawe Mm. Wawe flex.
Mtu kama huyo hapo hapo nimeona amepoteza,
Mm.
akiongojea tu kurushiwa mistari, na Bernard amemwambia ukweli, naweza kukurushia mistari ni kudanganye. Na tena kuna kitu ninataka kuambia kina dada, hiyo kitu wanasema ati a God fearing man.
Mm.
Kuna dada alikuwa namjua vizuri sana, alikuwa wa praise and worship, na alikaa kila wakati anasema mpaka siku ile atapata God fearing man ndio ataolewa.
Ehe.
Na huyo mwanadada alikaa hivyo akafikisha miaka 35 hajapata mume, akiwa anaongojea tu God fearing man.
Mm. Guy, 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 guy.
Na sasa vile kulikaa kukakaa hivyo, unajua maneno inasambaa tu kwa watu, wanaenda hivyo wanasambaa.
Ehe.
Kuna mtu mmoja alijitolea tu pahali akasema, mimi huyu mwanadada nitamuoa, lakini huyo jamaa hakuwa ameokoka na hakuwa anajua anything about church.
Eh.
Huyu jamaa alienda akajifanya akaokoka kwa crusade. Akaokoka kwa crusade na akaanza kuattend hiyo church. After sometimes akapropose kwa huyu dem. Sasa vile alipropose kwa huyu dem na sasa juu wana attend church moja, si huyu dem akakubali. Immediately after wedding, jamaa alirudi tu kwa mapombe zake.
Ai, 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 ai.
That is really true. Mimi nina rafiki wa karibu ambaye alienda akafish kutoka kwa kanisa na alikuwa mtu wa miraa na aliokoka na alifanya na unajua kuna kitu moja inaitwa you can fake it till you make it, na akafake na ameokoka. Na huyu msichana alikuwa anasema kama uendi kanisa mimi na wewe hapana. Akaenda akaokoka akakaa na alijipatia hiyo nafasi akakaa. Siku yenye aliwin, wakati walifanya engagement akamaliza, tulimuona kwa nini, kwa ground ako tu veve yake. Ashapata kitu yenye anataka. And then Gidi, Rehema anasema ukweli sana. A lot of men wako na kitu inaitwa stage fright. Si kila mtu ana uwezo wa kuongea mbele ya watu watatu wanne, especially when you're here na unajiona na unaona huyo mtu. Kuna wale watu akifungiwa kwa room anaweza mwaga hiyo mtama, anaweza mwaga hiyo maneno yote vile wamesema. So there is that stage fright. And then please, please, hawa wasichana waache kutuambia God fearing. Hakuna mtu, hata shetani anaogopwa, kwa sababu huyo shetani pia anaogopwa. Unaona? Si ati kwenda kanisa itaku just look at a man vile Rehema tu amewaona. Kuna watu wamepoteza hapo. Kwanza kuna mwingine alisema mimi wa Coast, na huyu alipata wa Coast ndiye alikuwa anaonekana mserious. Alisema mimi watu wa Coast. You cannot blanket condemn everybody.
A region.
Ni vile tu sasa mtu anaanza kusema mi nataka kabila fulani, mi sitaki Mtanzania.
Yeah.
Wewe ukitaka mwanaume, mwanaume ni yule mwanaume unataka. Na unajua the problem is hata hawa watu wenye wanachagua watu wako mbali. A long distance relationship is the biggest problem. Mtaanza kutextiana, mtu mwingine akuwe kazini, wewe mtext akose kujibu, mwanze kukosania hapo, hamjakutana hata. Yeah.
Wow, okay.
Okay, another thing Gidi, kabla hujaniondoa, nilikuomba tafadhali last time.
Sema Rehema.
Jo, unaona kabla hujaleta mtu kwa studio unamuona vile amekaa. Please usituletee watu ambao hawajavaa nguo.
Kweli.
Yeah.
Oh, watu ambao hawajavaa nguo, okay, sawa. Na nimekubali.
True, true. True, Rehema. Huyo mwingine alitolea shati karibu, sasa tulikuwa tunaona longi huko chini hakuna kitu.
Bas.
Tafadhali. Please. Mimi nilistuka, nilikuwa nataka kuambia Gidi please. Ah, no, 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 no. Na pia
Usituletee watu hawajavaa nguo.
wacha pia nitetee wanaume. Wale wanawake pia wanakuja huko. Please, usikuje kama sijui sasa sijui unapika uji.
Na tena mtu pia akiwa kitandani.
Please.
Akiwa kitandani amelala.
Kama mtu anakuja kwa show atafute pahali tu aketi vizuri hivi.
Yeah.
Amalize show arudi kwa kitanda chake. Usituletee ukiona mtu kwa kitanda na ukiona mtu hana nguo au tuondolee tu.
Aende apike kwa jiko. Wengine wanapika chakula alafu unasikia inaungua huko, ametoka mbio na alikuwa na
Haya. Ama anakula. Haya.